Ati imetanda katika maeneo yanayokumbwa na machafuko katika kaunti ya Tana River, huku baadhi ya familia zikilazimika kuhama makwao maeneo yanayokumbwa na machafuko kaunti hiyo, huku familia hizo zikihama makwao na kujistiri katika kambi ya muda kwa takriban mwezi mmoja sasa. Mwanahabari wetu kutoka maeneo hayo Abdul Azizi Nameka na mengi zaidi.
Licha ya familia hizo kuhamia kwenye kambi hizo baada ya nyumba zao kuteketezwa, bado wanakabiliwa na changamoto nyingi mno kama vile kujistiri kwenye nyumba za mabanda na watoto kukosa elimu.
Hapa ndio hii unaona venye iko, hakuna mahali ya kukaa, ni lazima tuende huko juu. Huko juu hakuna nafasi ya kwenda. Tangi zetu za maji zimeshatolewa huko, hakuna maji. Manyumba ilikuwa tumejengwa wamechoma choma. Watu wanasema serikali mrudi huko, lakini sasa tutarudi wapi? Nyumba yenyewe huko zimechomwa, hatuna kitu. Hawa watu unaona Waanole wamekuja hapa, tumewapokea kama huko wamefukuzwa kabisa, tukawapokea kama micheleni, tukaomba omba mahema kidogo, ndio unaona wamefunga funga pale. Kwa hivyo yote ni changamoto, na we unaweka jamii yako, jamii ya Anole hapa watu 10, watu 5, sasa unaweza kuwahudumia pia. Wako na shida kubwa sana, si shida kidogo wako nayo.
Wanafunzi wamekosa shule kwa wiki ya pili sasa, huku kukiwa na wasiwasi kuwa wanafunzi ambao ni watahiniwa wako kwenye hatari ya kukosa kuufanya mtihani wa kitaifa.
Tumeathirika pakubwa, watoto masomo mpaka saa hii hawajaenda mashule kwa sababu wanahofia usalama wao bado ni kidogo, hauko full, kwa sababu jana kulikuwa na watoto walienda Mororo High, walisema kuna pitapita za hapa na pale, kwa sababu unajua usalama uko lakini bado haijaimarishwa vizuri. Sasa tulikuwa tunaomba pale sehemu za mashule kuwe na security ya kutosha, ule mtoto akienda pale ile mtihani afanye kama juu hatujui wanaweza anguka, kwa sababu unafanya mtihani uko na wasiwasi, unafanya mtihani uko na wasiwasi kwa sababu sahii kuna joto kali.
Seneta wa Tana River Danson Mungatana ameitaka Wizara ya Elimu kuweka mpangilio maalum ili wanafunzi hao wasikose mitihani ya kitaifa.
Kuna wanafunzi wengi tunaona hawa watoto wamekosa shule na wengine hasa kuna mitihani ambayo ilikuwa ifanywe, na tunaomba sana Wizara ya Elimu wapange mipangilio ambayo itawasaidia hawa watoto. Hawa watoto kukaa namna hii tunawapoteza, na hawa watafanya mtihani sawasawa na yule wa Nairobi, yule wa Mombasa, yule wa Kisumu. Ule mtihani hautakuwa tofauti kwa huyu ambaye ameathiriwa. Kwa hivyo tunachukua nafasi hii pia kupeleka maombi na wito kwa waziri wa elimu ambaye ameteuliwa juzi pamoja na permanent secretary kufanya some emergency arrangement. Hawa watoto wasikae nyumbani siku nzima, wawe wanatengenezewa hata kama ni temporary accommodation ya walimu waje wafanye kazi ili watoto hawa wasikose elimu.
Aidha, seneta huyo amerai walio na silaha haramu kuzisalimisha kwa serikali, huku jamii zinazozozana zikiombwa kukumbatia amani.
Na ilani tayari imetolewa na serikali na Inspector General wa Police ya kwamba zikifika sasa kama siku zimebaki kama 20 wataingia kuzitafuta hizi kwa nguvu. Na sisi tunajua miaka yote hawa wakiingia inakuwa shida na dhiki kwa wananchi. Kwa hivyo wale wanahusika, wale wameficha silaha haramu, tunataka wazisalimishe. Na sisi tunaomba tena wananchi tuweke amani vile viongozi wamesema na vile wazee wamesema.
Wakazi hawa wamelazimika kujistiri kwenye kambi za wakimbizi ili kutafuta amani na usalama, huku wazazi wengi wakihofia usalama wa watoto wao na vile vile kuhofia watoto wao kukosa kufanya mitihani ya kitaifa. Abdul Aziz Nameka, TV47, kaunti ya Tana River.
Asante sana Abdulaziz kwa taarifa hiyo. Na masaibu yanaonekana kuzidi kumzonga naibu wa rais aliyebanduliwa.